Mimi ni mtangazaji wako Salome Baliji ndani ya kipindi chako pendwa cha Gospel Shine Njia Media. Leo tuko katika mitaa ya Tonya, tumekuja kuonana na mama mjane aliyefiwa akaachwa na watoto 7. Fuatana mimi kuweza kujua historia yake japo kwa ufupi. Karibu. Furahi kukutana na wewe.
Ndio,
Kuna Watanzania ambao wanatufuatilia sasa, wanatamani kukujua wewe ni nani na historia yako kwa ujumla kwa ufupi.
ndio, ndio.
Karibu.
Asante. Mimi naitwa Yeremia Kainga, ni mjane, mume wangu amefariki toka 2015. Aliniachia watoto 6, mwingine ameniacha mjamzito. Aliyekuwa azaliwe kama mwaka wa 6 saizi.
Ndio huyu hapa.
Ndio, ambaye ndio, ndio, ndio.
Alikuwa mimba wakati mzee anafariki. Saizi ana miaka 6.
Baada ya kufariki tulikuwa tumelima matikiti shambani kule, wakawa wameiba Chunya.
Wapi?
Waliiba nazika leo, kesho wakaniambia wameshavuna shambani. Kwa hiyo tangu muda huo maisha yangu ni ya kuyumba tu na watoto. Naishi kwa shida. Mpaka saa hizi bado sielewi nafanyaje kwa sababu sina hata mtaji. Mume wangu alikuwa kama alivyo, hakuwa na yani hana ndugu, alikuwa peke yake. Yupo mama mkwe tu
Na yeye tayari ni mzee.
ambaye siwezi kumtegemea. Kwa hiyo ndio hivyo naishi na watoto wangu hivi. Kuna mtoto wangu
Pole, pole.
imetoka na wiki ya 3 sasa. Najua tu labda ni kwa sababu ya maisha. Ameacha form 2 shule.
Samahani ndugu Mtanzania, unaweza ukaona kinachoendelea mahali hapa. Moyo huwa unaficha mambo mengi sana. Huu ni uchungu ambao anao. Unaweza ukaona tu kwa hisia alizonazo. Unaweza ukajua namna gani ambavyo anahitaji msaada mkubwa kutoka kwa Mtanzania. Huyu mtoto ambaye yuko form 4, yuko form 2.
Aliyetoroka yuko form 2 wa kike.
Wa kike wa kiume. Umejua chanzo chake cha kutoroka?
Aliwaambia tu wenzie kwamba anaenda kutafuta kazi. Akasema nitakuwa namtumia mama kwenye simu. Ni kwa sababu
Ameondoka lini?
na wiki ya 3 saizi.
Una mawasiliano naye au tu ni taarifa alizoziacha ndo unazozijua?
Ndio aliongea na wenzie. Taarifa zingine sina.
Taarifa nyingine huna.
Nimehangaika kutafuta, hata nimeenda polisi, lakini sijapata taarifa yoyote kwamba yuko wapi.
Pole sana.
Asante.
Labda sasa nimeona una watoto wengine ni wadogo, hawa watoto wanasoma?
Ndio wanasoma japo kwa sababu ya mazingira nilionayo, na wahi asubuhi, narudi jioni, kwa unakuta asubuhi hawana, yani hamna mtu wa kuwahimiza kwenda shule, kwa unakuta saa zingine hawajaenda, siku zingine wanaenda. Lakini mazingira walionayo ni magumu kwa sababu siku zingine wanaenda njaa sana sana wa sekondari. Siku zingine
Wewe ni mtu wa muhimu sana katika jamii, tunakutegemea. Unapoona machozi haya, sio machozi ya kawaida. Sio machozi ya kawaida. Unaweza ukaona tu mtoto ambaye alibaki mimba, saizi ana miaka 6. Kwa hiyo ana muda mrefu amebeba mzigo mkubwa peke yake. Lakini ninajua kuna Mtanzania ambaye anaweza kaguswa katika habari hii. Kwa namna yoyote ambayo unaweza ukamsaidia mama huyu. Anahitaji msaada mkubwa. Lakini pia hata huyo binti ambaye ameondoka, yamkini unaweza ukapata hizi taarifa. Kama utajua kokote aliko. Tunaomba wakati tutakapoachia namba za simu, basi muweze kutupa taarifa hata huyu mtoto yuko wapi. Inauma sana. Kwa hiyo muda wote umekuwa ukishughulika tu mwenyewe na maisha yako, huna wa kukusaidia, huna nini.
ndio sina wa kunisaidia, wakinisaidia ni watu wa kanisani tu wakiona jinsi ninavyohangaika, mtu anakupa chochote. Lakini ni kwa upande wa ndugu niko mimi na watoto wangu tu.
Pole sana.
Labda na upande wangu wadogo zangu kama Mungu atawajalia ndio wananisaidia, lakini upande wa mume wangu hamna aliyeko.
Sawa. Pole sana mama.
Asante.
Umesema kwamba ulilima matikiti wakati wa msiba wakavuna.
Oh, ndio.
Hukuweza kujua aliyeiba nani?
Hapana, sikujua kwa sababu hata shambani kwenyewe alikuwa anaenda yeye, mimi nilikuwa nabaki huku nyumbani kulisha watoto. Yeye ndiye alikuwa anaenda shambani.
Pole sana.
Asante.
Na labda kwa una lingine ambalo unaweza ukawaambia watazamaji na Watanzania ambao wanafuatilia kipindi chako kwa sasa?
Mimi hapa shida tu, mtaji sina na mazingira nilionayo sio mazuri. Hivi choo kuna watu walinisaidia nikajenga choo lakini nimeshindwa kukifunika na kilichopo karibu kinajaa, siwezi, yani sina uwezo wa kufanya chochote. Mungu tu atakachowajalia chochote wanisaidia, hata kama ni mtaji nitashukuru.
Asante.
Ndugu Mtanzania, huyu ni mama ambaye ana nguvu zake. Amesema anaweza akafanya kazi. Changamoto tu ni mtaji. Naomba kwa yeyote ambaye anasikia taarifa hii, ukiguswa, fanya kitu kwa ajili ya mama huyu. Anaweza akafanya kazi. Mzigo ni mkubwa. Sio rahisi sana kulea watoto 7, uko peke yako, ni mjane. Inakuwa ngumu sana. Lakini ni mwendo mrefu sana ameenda na mzigo huu. Tunaomba msaada wako ndugu Mtanzania, unaifuatilia kipindi hiki, bado tunakutegemea kwa chochote ulichonacho. Una ushauri, unaweza ukamwambia chochote, unaweza ukafanya kitu kwa ajili yake. Ukiguswa fanya. Asante. Mama, samahani. Labda wakati tunamalizia kipindi hiki hapa, ulitamani labda kama akitokea mtu anasema nionane na huyu mama au naweza nikamsaidia, unahisi unaweza ukafanya kazi gani?
Ndio. Biashara niliyo na uzoefu nayo pale nauza mandazi na napika chakula mchana. Lakini sasa ndio hivyo, changamoto ya mtaji ndio sina, nashinda nakopa kopa tu. Nafika mahali kwa sababu mzigo ni mkubwa, ninakopa kwa mtu nashindwa kuirudisha kwa wakati. Kwa hiyo unakuta siku nyingine nikienda hawezi kuniamini, najua nafanya makusudi kwa sababu sina chochote.
Na pale unapofanyia biashara yako, biashara inatoka vizuri?
Sana tu, sio kidogo. Kwa mfano kwa siku anakanda mfuko mmoja wa kilo 25, siku zingine anakanda moja na nusu.
Nilipokutana na wewe umeniambia kitu kimoja kwamba tulikuwa tunakutafuta kwenye simu tukashindwa kukupata. Tulipokutana na wewe mtu ametuleta ofisini kwako, ukasema kwamba simu hupatikani kwa sababu umechukua simu ukapeleka dukani ili uweze
Unga.
upewe unga.
Ndio.
Ni kweli hilo? Unaweza ukawaambia watazamaji kwamba imekuweje?
Ni kweli juu jana sijapika kwa sababu nilikuwa sina hela. Kwa hiyo nikaona kwamba siwezi kukaa hivi bila kufanya chochote, watoto kwa sababu toka asubuhi, toka jana walipokula mchana, usiku hawajala, na sasa hivi nimewacha hivyo hivyo. Kwa hiyo nikaona nikiendelea bila kufanya biashara nitaendelea kuwadhoofisha watoto. Nikalazimika simu niipeleke dukani, nina simu ya touch alinunulia mdogo wangu. Kwa hiyo nilimwambia wa dukani naomba unipe mfuko, nikiuza jioni nitakuja kurudisha. Akasema kukupa mfuko hapana, nitakupa kilo 10. Kwa hiyo amenipa kilo 10 ambazo nimepika asubuhi tu, wakati huo natakiwa nipike na jioni. Kwa hiyo nimepika asubuhi tu kilo 10, akanipa na sukari. Ndio nimepika asubuhi, mafuta nilikuwa nimekopa kwa mtu nilikuwa nayo kibandani. Kwa ndio maana sipatikani kwa sababu niliacha simu dukani ili wanipe unga.
Ndugu mtazamaji, huyu mama ni mama ambaye kwa kweli akiwezeshwa anaweza kujimudu. Tafadhali, kwa namna yote ambayo unaweza ukaguswa. Unaona namna anavyohangaika, ameamua kupeleka simu dukani ili aweze angalau kuaminiwa akopeshwe unga. Kwa hiyo tuna uhakika kabisa akipata mtaji anaweza akafanya vizuri, akakizi mahitaji yake na watoto wake. Ana watoto wanaomtazama, wanahitaji kwenda shule, wanahitaji kula, wanahitaji kuishi, wanahitaji kulala, wanahitaji usafiri. Tunaomba msaada wako. Amesema anaweza akafanya biashara. Tunaomba msaada wako. Mama, unaweza ukataja namba zako za simu ili watazamaji wanapotaka kukutafuta, akitokea mtu anataka kutafuta akupateje, namba ambayo ni uaminifu kabisa, anaweza akakupata kwa urahisi na kwa wakati wowote.
Abe. 0766 00 36 64.
Unaweza ukarudia tena.
0766 00 36 64.
Asante. Ndugu mtazamaji wangu, hasa mwanamke mwenzangu, wanawake ni jeshi kubwa, tunaweza. Nikuombe tuwe mstari wa kwanza katika kumsaidia huyu mama kwa hali na mali. Kama ulivyosikia, shida yake ni mtaji tu. Akipata mtaji anaweza kaendesha maisha yake na watoto wake. Mimi ni mtangazaji wako Salome Baliji, Gospel Shine ndani ya Njia Media. Kwa heri kwa sasa.